Karibuni katika YouTube channel yetu. Jambo la kwanza, subscribe channel yetu. Leo tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kutengeneza dread. Kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakiomba tuwafundishe jinsi gani ya kutengeneza dread za kuunganisha. Hii ni Afro Kinki. Anza kwa kuchambua nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Nitakuonyesha mara pili na kwa ukaribu zaidi jinsi ya kuichambua tena. Ni kama hivi tu ambavyo unaona. Chambua taratibu kabisa kuelekea upande wa juu. Chambua yote upande wa katikati na upande wa mwishoni. Kwa hiyo utachambua nywele zako zote yani. Hapa mimi nitakuonyesha tu nywele moja kama hii ambayo unaiona. Kwa hiyo leo nitakufundisha jinsi ya kutengeneza dread, alafu katika next tutorial nitakufundisha jinsi ya kuunganisha dread. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia season hii, hakikisha unafuatilia mafunzo haya kwa sababu yana muendelezo wake. Tutazitengeneza alafu tutakuja kuziunganisha. Nywele hii ni simple sana kutengeneza, lakini pia simple sana kuunganisha na watu wengi wanaipenda. Na nywele hii unaweza kukaa nayo kichwani kwa muda hata miezi 6, mwaka. Kazi yako ni kuirepea tu. Na nywele yetu ni kama hii tena, Afro Kinki. Nitaichambua tena, tutachambua itakuwa kama hivi ambavyo unaona. So baada hapo itabidi uwe na silver kama hii ili uanze kutengeneza nywele yako. Umeona? Hizi ni zile sindano ambazo huwa zinashonea vitambaa. Utakuwa unaingiza upande wa katikati na kuvuta nywele yako taratibu iwe na mnyooko kama huu ambao unauona. Itakuwa kama hivi, naomba nikuonyeshe, iwe kama hivi. Ili kuitengeneza dread yako inakuwa ngumu tu vizuri. Kwa hiyo utafanya hivi nywele zote yani. Kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu. Kwa wale ambao mtahitaji dread za kuunganisha, tunauza bando zima ambayo inatoshea kichwani ni shilingi 50,000. Kama unataka na kuunganishwa kila kitu kwetu ni shilingi 90,000 tu. Ya, weka booking yako mapema. Kwa hiyo utachekecha kama hivi. Ya mwanzo mwisho. Then okay. Kama ambavyo unaona. Hivi ndio ambavyo tunatengeneza dread jamani. It's very simple lakini ni very quality. Nywele hii ukiweka kichwani una uwezo kukaa nayo hata miaka 2. Yeah. Kwa baada hapo tutatengeneza sasa nywele yetu mpaka kwenda kukamilisha bando zote taratibu tu. Hizi ni silver. Sijajua kwenu mnahitaji, unaweza kaniandikia kwenye comment sindano hii ninayoitumia kwenu huwa mnaiita vipi? Mimi ni mgeni sana kwenye majina. Yeah, kama hivi ambavyo unaona ninavyotengeneza. Kwa wewe ambao unatamani kujifunza kwetu, karibu sana. Ada yetu shilingi 300,000, muda miezi 3, hosteli zipo kwa wale mikoani, hostel shilingi 100,000 tu. Tupo Tegeta Tanzania na mafunzo ni ya uhakika. Darasa letu leo lilikuwa jinsi ya kutengeneza dread kama hivi ambavyo unaona. Kama utakuwa na swali katika sehemu ya utengenezaji pia usisite kuendelea kunijuza. Tutachekecha taratibu tu. Hii inahitaji muda vizuri, inahitaji upay attention kwa sababu ukikosea kidogo tu utakwenda kuharibu. Kwa jinsi unavyovuta nywele yako inazidi kujifunga funga na kuwa ngumu vizuri na kunyooka vizuri kama hivi ambavyo unaona. Aha, ni jinsi ya kutengeneza dread. Hizi ndio zile dread ambazo baadaye unakuta mtu ameunganisha fake dread. Kwa sababu lazima ununue sijui nywele za mtu ambazo tayari alikwisha kuzikata kichwani, hapana. Unaweza ukachukua Afro King yako ukatengeneza dread yako na ambayo ikakaa muda mrefu zaidi. Kwa wale ambao mtanunua bando zetu, jamani, sisi bando zetu zimejaa sana. Bando ya shilingi 50,000 unaweza ukaitumia au ukaitumia na kuitumia zaidi na zaidi, na hata ukikaa nayo nywele yako bado inazidi kukua kichwani mwako. Kwa baada ya hapo nitakwenda kuonyesha bando yetu ikikamilika. Bando ikikamilika inakuwa kama hii ambayo unaiona jamani. Nywele imejaa, nywele imejaa sana sana sana. Kwa wewe ambao utatamani, karibu sana. Kwa wale ambao mtatengeneza, nitaweka linki katika sehemu ya description na katika sehemu ya comment. Gusa ile linki, itakuleta moja kwa moja WhatsApp. Itakuwa rahisi wewe kuweza kutuma mrejesho wako wa nywele ambao utakuwa umeitengeneza. Siku ya leo tumeelekezana jinsi ya kutengeneza dread kama hizi ambazo tunaziona ni fake dread, lakini it's very very classic and quality. Hakikisha umesubscribe video hii, hakikisha umelike na kushare, hakikisha una comment. Pia endelea kuwa nasi kwa mafunzo zaidi. Usikose mwendelezo unaofuata jinsi ya kuunganisha dread ambazo zimetengenezwa. Yes, kwa tutakwenda kuunganisha dread. Niseme asante na endelea kuwa nasi. Bye bye.